Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwamba havionekani, yani havipo.
Huu ni mwaka wangu.
Cha kwanza kabisa, watu walitegemea kwamba sehemu ya kutingisha wangetokea wanawake na hakijatokea hicho.
With me has billion.
Yes, sehemu ambayo ilibidi wazungushe inaonekana kwamba watu wanafanya kawaida tu, na watu walitegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kuonesha generator, haijaonekana, ametumia mkono tu, na kuna creativity nyingi sana ambazo zimeweza kutumika kwenye hii video.
Has billion.
By the way, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha kati ya watu 11,000 na watu 569 ambao hawajaipenda.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
By the way, unaweza pia ukaicheck kwa upande wako ukaniambia ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye hiyo nyimbo, na ukaacha pia komenti yako hapo chini.
Has billion.
Vipi mapokezi yako juu ya huu wimbo? Umeweza kufikisha vile viwango ambavyo ulitamani kuviona?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV? Mimi ni Tage HB HAS BILLION, na leo naomba nikusogezee story ambayo kwa siku ya leo imekuwa ni gumzo mtaani na mitandaoni kutokana na kile ambacho tunasema watu walikuwa na hamu kubwa sana kuangalia wimbo mpya wa Rayvanny featuring Diamond Platnumz ambao unaenda kwa jina moja tu kama Tetema, na ambao ndio wimbo ambao unaongoza Tanzania zaidi kwa kutazamwa kuliko nyimbo ya aina yoyote ile kwa wakati huu hapa.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na pia ni nyimbo ambayo inafanya vizuri zaidi mpaka kule nchini Kenya ambapo imeendelea kushika nafasi ya tatu mpaka sasa hivi ambapo pia Has Billion ninavyoongea na wewe, lakini unaweza ukaenda ukatazama pia kwenye chat zone trending tab ya nchini Kenya, unaweza ukagundua ni namna gani ambavyo nyimbo ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz imeendelea kufanya vizuri zaidi na kupokea mapokezi makubwa zaidi kutoka kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia ule mziki ambao wamekuwa wakiutengeneza.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. With me has billion. Has billion.
Sasa mapema siku ya leo ni kwamba huu wimbo pia wameweza kuachia video ikiwa ni majira ya saa 3 kamili za asubuhi kwa majira ya Dar es Salaam, lakini pia ikiwa ni majira mengine tofauti kwenye nchi zingine ambazo zinapatikana nje ya mipaka ya Tanzania.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Na kwa mfano, kabla ya huu wimbo kuweza kutolewa, Rayvanny ameweza kuachia baadhi ya vidokezo ambavyo ilibidi viangaliwe zaidi na mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia huo mziki kwa undani zaidi, na kabla haujaweza kutoka aliweza kuandika maneno fulani hivi kupitia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akijali zaidi watu ambao wamekuwa ni mashabiki zake na ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi ambazo amekuwa akizitengeneza kila inapoitwa leo.
Has billion.
Labda kwa kwanza kabisa, kabla sijauchambua huu wimbo, naomba nikusogezee kile ambacho Rayvanny alikiandika kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na mara baada ya hapo pia unaweza ukaelewa ni namna gani ambavyo alijipanga kuhakikisha kuwa kweli kazi inageuka kuwa kazi. Like that way, naomba nisogeze kama ilivyo.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Rayvanny aliandika kuwa Tetema video inakuja very soon, akawa ameonyesha alama ya zile alama fulani hivi kama za movie movie hivi, like it is loading, na alisema kwamba mnamo saa 9 kamili, I mean saa 3 kamili za asubuhi Dar es Salaam, Tanzania, wimbo huo utaachiwa, na mnamo majira ya saa 1 kamili za asubuhi Lagos, Nigeria, wimbo huo utakuwa uko hewani, na ikiwa ni mnamo majira ya saa 2 kamili za asubuhi nchini Afrika Kusini, basi huo wimbo utakuwa hewani, na ikiwa ni mnamo majira ya saa 9 na ameandika 3 PM Los Angeles nchini Marekani, ambayo ni majira fulani hivi ambayo itakuwa ni saa 9 za mchana kabisa.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Yeah, na ikiwa ni majira ya saa 12 kamili asubuhi London, Uingereza, ndo majira ambayo huu wimbo umeachiwa na utakuwa unaachiwa, kwa sababu sasa hivi umeshaachiwa.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Yani ilibidi uwe umeachiwa kwenye hayo majira kwa mujibu wa kile ambacho Rayvanny alikiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Has billion.
Asema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kabisa ili uweze kujipatia habari nyingine nyingi zaidi kila inapoitwa leo masaa 24, nasemaga ni 24/7 za kila inapoitwa leo.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa kwanza kabisa ni kwamba wimbo wa Rayvanny bwana umekuwa ni wa kitofauti zaidi kutokana na kile ambacho kimejitokeza kwenye hii nyimbo ndani ya masaa machache zaidi ambayo yalikuwa ni chini ya masaa mawili, nyimbo ilikuwa tayari na views zaidi ya 111,000 ambao tayari walikuwa wameshaitazama hiyo nyimbo.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Na kama itoshi pia ni kwamba kwa muda wa kipindi kifupi zaidi tayari nyimbo ilikuwa ina comment nyingi ambazo kwa idadi of course hauwezi kuhesabu kirahisi zaidi, kwa sababu hata YouTube wenyewe huwa wanaweka kwenye mfumo tofauti na vile ambavyo tumeshazoea.
With me has billion. Has billion.
Wanaweka kwenye mfumo wa K ambao sasa hivi ilikuwa tayari imeshatazamwa na watu ambao ilikuwa ni zaidi ya watu 2800, kwa sababu inasoma kama 2.8K ambayo ilikuwa imetazamwa zaidi na hiyo idadi kubwa ya watu.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini pia bila kusahau ilikuwa ina idadi ya 11,000, idadi ya watu ambao walikuwa wamelike ule wimbo kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo wamependa nyimbo, na pia ilikuwa ina watu kadhaa. Kama mnafahamu ya kwamba ni lazima unapotengeneza kitu kuna watu watakao kipenda na kuna watu ambao watakichukia, na hivyo basi nyimbo ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz imechukiwa na watu wapatao 569 ambao kwa mara ya kwanza kabisa wameonyesha kwamba hawajapendezwa na huo wimbo.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Okay, ni time sasa ambayo inabidi nikusogezee namna ambavyo nyimbo ilikuwa kwa undani zaidi. Cha kwanza kabisa ni kwamba hii nyimbo kwenye phase ya kwanza anaonekana akiwa ni Rayvanny, na kwenye phase ya pili anaonekana akiwepo Diamond Platnumz, na kuna vitu kadhaa ambavyo vimejitokeza kwenye hii nyimbo ambavyo imekuwa ni tofauti sana na vile ambavyo watu walikuwa wanategemea.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa mfano, kuna baadhi ya neno na mistari ambayo inasema tetema, tetema, tetema.
With me has billion.
Watu walitegemea sana kuona wasichana wakiwa wananengua zaidi na wakiwa wanakatika, lakini Rayvanny pamoja na Diamond wamefanya kitofauti kabisa.
Has billion.
Wameamua kuintroduce mabonge fulani hivi wawili ambao wamejaa, yani wamejaa nyama nyama.
Huu ni mwaka wangu.
Wabongo wanasemaga ni nyama uzembe, lakini mimi nasema tu wamejaa, wameshiba yani, yeah.
With me has billion.
Na hao ndo watu pekee ambao walikuwa wanacheza kwenye hii video kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo wameonesha creativity ya ajabu na kubwa zaidi.
Has billion.
Lakini pia Diamond na Rayvanny wameamua kufanya kitu cha kitofauti kwenye mavazi yao. Wameamua kuonekana wakiwa wamevaa mavazi ya rangi za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, sini ya kwanza kabisa inamuonesha Diamond akiwa amevaa mavazi ambayo yana rangi kama nyekundu sio nyekundu na orange sio orange, lakini pia alikuwa amemix pamoja na t-shirt nyeupe ambayo ni white, bila kusahau macheni macheni mengi ambayo amekuwa akiyavaa kila inapoitolewa.
Huu ni mwaka wangu.
Na kwa upande wa Rayvanny pia, Rayvanny ameonekana akiwa ametupia nguo zaidi zenye rangi nyeupe na akiwa amevaa kitambaa pia ambacho ni cha rangi nyeupe, huku wote wakiwa wamemechishwa zaidi na miwani tunasemaga mira ambazo zilikuwa na rangi nyeusi kama tinted fulani hivi.
With me has billion. Has billion.
Kuna location nyingi ambazo zimetumika kwenye hii nyimbo, lakini zote zilikuwa zinaonesha kuwa za aina moja. Kwa mfano, wanaonekana wakiwa uwanja wa ndege ambapo kulikuwa kuna idadi ya watu wengi sana ambao wameshirikishwa.
Huu ni mwaka wangu.
Yaani watu ambao wameshiriki hapa ni zaidi ya watu 20 na kila mmoja akiwa amevalia sare.
With me has billion. Has billion.
Walikuwa wamevaa vikofia fulani hivi vyekundu na walikuwa wamevalia pia t-shirt nyeupe, bila kusahau pia suruali ambazo zilikuwa zimemechi na kofia na kiatu ambacho kilikuwa kimemechi na t-shirt, jambo ambalo limewafanya waweze kupendeza kuliko kawaida. Lakini pia kuna location ambazo zinamuonesha Diamond na Rayvanny wakiwa wanacheza, na kwa juu ilikuwa imewekwa miamvuri ambayo inaonesha namna gani ambavyo imeweza kumechi eneo na kulifanya ilionekane kuwa la kipekee na zuri kuliko vile ambavyo watu wengine walikuwa wametegemea.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Lakini by the way pia wanaonekana wakiwa sehemu nyingine.
Has billion.
Kuna sehemu ambazo walikuwa wanacheza wakiwa kwenye nguo zao za kawaida white tupu, yani full white t-shirt, shati, bila kusahau viatu pia. Lakini chini sasa inaonekana kwamba walikuwa wamemwagilia maji, yani ilikuwa ni kama kwenye maji fulani hivi ambayo walikuwa wana dance mle ndani, huku maji yakiwa yanarukaruka hapa na pale.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Lakini kikubwa zaidi ambacho nitaji ni kuinform kwamba ni moja kati ya location ambazo zilikuwa ni nzuri.
Has billion.
Kulikuwa kuna location pia ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond akiwa yuko chini au mbele ya ma TV fulani hivi ambayo yalikuwa yamewashwa, lakini kulikuwa kuna mwanga wa kijani, full kijani, na ni moja kati ya sehemu pia ambazo inaonekana watu wengi wameweza kuzipenda kama sehemu ya location ambazo zimetumika ama zimeoneshwa kwenye hiyo video.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Bwana, hizo ni moja kati ya location kubwa zaidi ambazo zimeweza kuonekana kwenye hiyo video ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz Tetema.
Na kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho nimeona Rayvanny amekuwa akikifanya zaidi kila anapoposti video kuanzia muda na wakati kama huu. Kwa mfano, Rayvanny katika hii video kwenye maneno ambayo aliandika pale juu yanamuonesha akiwa ameandika ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz Tetema official video, na akawa amesema SMS sikiliza kwa kutumia namba ambazo amezitoa ambazo ni 85 45 04 7 mpaka 8, yani
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion.
8545047, zikiwa ni kodi ambazo ametumia mpaka kwenye audio kwa ajili ya wale watu ambao wanasikiliza nyimbo zake kwa kutumia ringtone za milio ya simu.
Has billion.
Hivyo ndivyo ambavyo nyimbo imefanya vizuri na ndivyo ambavyo Rayvanny pamoja na Diamond wameamua kufanya kwenye hiyo nyimbo ambayo wametengeneza.
Huu ni mwaka wangu.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwamba havionekani, yani havipo.
With me has billion.
Cha kwanza kabisa, watu walitegemea kwamba sehemu ya kutingisha wangetokea wanawake na hakijatokea hicho.
Has billion.
Yes, sehemu ambayo ilibidi wazungushe inaonekana kwamba watu wanafanya kawaida tu, na watu walitegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kuonesha generator, haijaonekana, ametumia mkono tu, na kuna creativity nyingi sana ambazo zimeweza kutumika kwenye hii video.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka with me has billion. Has billion.
By the way, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha kati ya watu 11,000 na watu 569 ambao hawajaipenda. By the way, unaweza pia ukaicheck kwa upande wako ukaniambia ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye hiyo nyimbo na ukaacha pia komenti yako hapo chini. Vipi mapokezi yako juu ya huu wimbo? Umeweza kufikisha vile viwango ambavyo ulitamani kuviona ama bado sana sana?
With me has billion.
HBS that's my name.
Has billion.
Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kitajitokeza. Right that way, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingi zaidi.
Huu ni mwaka wangu. Mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.